Kutoka Dar es Salaam ni saa 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Mriva ndiyo mimi, lakini ndani ya ukumbi wa Mfalme Muhammad wa Sita yuko Samahat Mufti Jamhuria Dr. Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana akizungumza na waandishi wa habari, akizungumza na Watanzania na mashekhe na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania waliohudhuria hapa kuhusu kile kilichotokea katika ziara adhim na muhimu ya nchini Uingereza aliyoifanya hivi karibuni, ziara ndefu karibu kuliko zote alizowahi kuzifanya nje ya nchi, au ziara ndefu kuliko zote ambazo amewahi kufanya Mheshimiwa Mufti katika mazingira yoyote nje ya nchi tangu kuzaliwa kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na kupeleka ndani, msikilize Samahat Mufti Jumhuria, utapata mengi, utafahamu mengi yaliyojiri huko na faida kemkem zilizotokana na ziara hiyo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe wote wa wilaya mliohudhuria, mashekhe wa kata mliohudhuria, viongozi wote wa baraza kwa ngazi mbalimbali, katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemedi, katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Mama Shame Mkani, na viongozi wote walioko katika jumuiya ya kina mama waliohudhuria, jumuiya ya vijana mwenyekiti Pembe na katibu Athmani Zuberi, lakini mkurugenzi wa Qur'an Sheikh Athman Kaporo, mkurugenzi wa mambo ya nje Tahir Al-Musawa, mkurugenzi wa Tabligh, wanahabari wote mliohudhuria, Waislamu wote mliohudhuria, walimu wa madaris, maimamu, viongozi wa taasisi mbalimbali, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Kitogo, mshauri wa Mufti kanda ya Pwani Omar Ombopa. Watu wa siasa huwa wanakatisha maneno, wanasema itifaki imezingatiwa. Kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kueleza machache juu ya safari ambayo mliona tumesafiri kwenda nchini Uingereza tangu tarehe 19 tuliosafiri mpaka tarehe 1 tuliporudi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutuwafikisha kuweza kwenda Uingereza na kutujalia kufika salama na kutujalia vile vile kurudi salama. Lakini kwanza niwashukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya ofisi ya Katibu Mkuu kwa kuhakikisha wanatengeneza hafla hii kwa ajili ya kupata nafasi ya kuzungumza na Waislamu na Watanzania kwa ujumla na viongozi wa baraza kwa ajili ya kuijua safari yetu ya Uingereza. Fahamuni kwamba safari hii ni mmoja ya ule mwendelezo na matokeo ya shughuli na harakati zilizofanywa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia mfuko wa maendeleo wa Mufti MDF, ambao Kama mnavyoelewa uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambao mfuko huu unashirikiana na wadau mbalimbali, kama ilivyo kwamba sisi katika baraza tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kuleta maendeleo katika nchi yetu kwa Waislamu, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi ya Taawanu yenye makao yake makuu kule Uingereza, London, tuliona kuna haja ya kuongeza wigo au eneo la wadau wetu wa maendeleo kwa kuelekeza macho yetu kwa wenzetu wa diaspora wanaoishi Uingereza na wengine wanaoishi katika nchi nyingine. Lakini pia safari hii ieleweke, iliandaliwa kwa mashirikiano kati ya hii taasisi niliyoitaja ya Taawanu na East African Education Foundation pamoja na taasisi nyingine zilizopo nchini Uingereza. Taasisi hizo kwa ujumla wake ndio ambao wameongoza na wamepanga, wameratibu safari hii ya Mufti kwenda nchini Uingereza kuwakilisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwenda kuangalia maendeleo ya wenzetu, lakini kwenda kuangalia na fursa ambazo tunaweza kuzipata na fursa ambazo na wao wanaweza kuzipata katika nchi yetu. Na taasisi hizi zilipanga ratiba. Mara ya kwanza tulishindwa kwenda kwa ratiba ya mwanzo kutokana na sababu ambazo zilikuwa ngumu kuzivunja, lakini taasisi ilipanga kutembelea miji mbalimbali na maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tulitembelea katika mji wa London na tulitembelea Leicester na tukatembelea Coventry, tukatembelea Leeds na baadaye Manchester. Kwa maeneo haya tuliyotembelea, tuliweza kufika na sehemu nyeti katika maeneo. Kwa mfano, tulipata nafasi ya kufika katika chuo kikuu cha SOAS ambacho ndio kilikuwa cha kwanza kufika, chuo kikuu cha SOAS. Chuo kikuu hiki SOAS University of London ni chuo ambacho mkumbuke alisoma vile vile Sheikh Asaid Omar bin Abdullah mwenye baraka, na palikuwa na mambo mengi sana. Kama mlifuatilia mitandao itakuwa mmeona wakati tunatembezwa pale katika kile chuo, tuliona mambo mengi katika chuo kile, lakini tuliweza vile vile kutembelea Oxford. Oxford ni chuo maarufu, kikitaja kila mmoja anafahamu. Na tulitembelea chuo cha Cambridge, ni chuo kinafahamika. Katika vyuo hivi tuliona mambo mengi, lakini pia tuliona fursa nyingi. Kwa mfano pale SOAS tuliona fursa nyingi na tulizungumza na wahusika na wakazungumza mambo mengi ambayo yana manufaa kwetu sisi kama Waislamu, kama Watanzania, ambayo tunaweza tukapata kutokana na chuo hicho cha SOAS. Kwa hapa hatuna nafasi ya kueleza yale mafanikio ambayo tumeyapata pale. Tunadokoa dokoa tu watu waelewe sehemu ambazo tumezipitia na kwamba kuna mambo makubwa ambayo tumeweza kufanikiwa. Lakini tumepitia Oxford vile vile. Oxford ambayo tumekuta vitu vingi, tumekuta pia kuna maeneo ya kusomeshwa masomo ya dini, na tumekuta vile vile kuna fursa nyingi ambazo zinahitajika kuzielewa pamoja na kuomba kuzipata fursa hizo. Tuliomba kupata fursa hizo za kujiunga na vyuo hivyo, hiyo SOAS, lakini na Oxford tuliomba. Na jambo ambalo tumeliona kule ni jambo ambalo la kuonyesha kuwa sisi kama Watanzania hatuna nafasi ya kuweza kupata bahati ya masomo katika chuo cha Oxford kupitia katika mfuko wa Malikia ukilinganisha na nchi nyingine, na tumeonyeshwa nchi ambazo zimeweza kufaidika. Lakini tumeiomba hiyo nafasi na nikaombwa vile vile nimwombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akipata nafasi aweze kutembelea, na hilo linaweza likatusaidia kupata nafasi ya vijana wetu wa Kitanzania kwenda kusoma na kupata scholarship katika chuo kile, kama ambavyo amefanya Nelson Mandela. Sasa hivi South Africa wanafaidika, na kama alivyofanya Obasanjo. Ni marais wawili tu dunia nzima katika nchi za Afrika waliofika pale. Lakini kuna nafasi nyingi ambazo tumeziona hasa pale Cambridge na sehemu nyingine. Kwa kuwa hatuna nafasi ya kueleza vile ambavyo tumevipata, tunaeleza maeneo ambayo tumeyapitia kupitia wenzetu hawa wa diaspora ambao wametupeleka sehemu mbalimbali, tukaonana na wadau mbalimbali ambao tunatarajia kupata mafanikio makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, likiwemo swala la wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa ambao tulifanya nao kikao kikubwa na kuwaomba wafike nchini Tanzania. Sasa mimi na wenzangu, ujumbe niliokwenda nao, akiwemo Sheikh Musa Hemedi, akiwemo Maadhi Kombo na wengineo, tuliweza kupata nafasi kubwa sana ya kuzungumza na wadau hawa ambao wengi wameahidi kuweza kuja Tanzania na kuweza kusaidia masuala ya maendeleo hapa Tanzania. Maneno haya mafupi mafupi yanatuonyesha kutaka kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, zile taasisi ambazo ziko kule. Vile vile nichukue nafasi hii na fursa hii kuishukuru serikali ya Muungano wa Tanzania iliyo chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wa mambo ya nje kwa kuondosha vikwazo vya visa kwa wenzetu wa diaspora ambao ilikuwa wakija huku wanapata tabu masuala ya visa wakati wa kuingia, wanakaa muda mrefu sana pale airport, kwamba kikwazo hiki kimeondolewa na sasa hakipo tena. Wamepata ruhusa ya kushiriki vile vile katika masuala yote ya shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, isipokuwa mambo ya siasa. Hapa lazima nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa jambo kama hili, kwa sababu moja ya vikwazo walivyokuwa wanaviona wao, moja ni hivyo na vinginevyo ambavyo hatuwezi kuvitaja hapa, lakini tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila kitu kitakaa vizuri. Kwa upande wetu kama baraza, tulipata nafasi ya kuwapongeza wenzetu wa diaspora na tunaendelea kuwapongeza wenzetu wa diaspora kwa kuendelea kuulinda utambulisho wao, ile identity, kwa kuhifadhi utamaduni wao, lugha yao na dini yao, na tukiwahusia waendelee kuwasimamia watoto wao ambao ni kizazi cha kesho katika kulinda na kuhifadhi identity yao pamoja na maadili na tabia nzuri, na hilo wamelielewa na wameahidi kwamba watalifanyia kazi kama ambavyo walikuwa wakilifanyia kazi toka wakati uliopita. Lakini baraza lina matarajio makubwa sana katika kukuza na kuendeleza mahusiano yetu na wenzetu wa diaspora katika nyanja mbalimbali zile ambazo ni muhimu za kijamii, na mahusiano ambayo ni matokeo ya ziara hii. Na tunaona kwamba ziara hii imeleta mafanikio makubwa sana ya kuwaunganisha wenzetu wa diaspora na sisi hapa Tanzania na kuwaondosha hofu na wasiwasi wa kuja kuwekeza na kufanya biashara katika nchi yetu ya Tanzania. Baraza vile vile linatoa shukrani kwa wizara na ofisi ya BAKWATA kwa kufanya kazi kubwa sana ya kuwasiliana na kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri na linakamilika pasi na matatizo yoyote. Kwa ufupi, safari yetu ya kwenda Uingereza ina mafanikio makubwa sana ambayo Yenyewe hayawezi yakaelezwa hapa kutokana na ukubwa wa mafanikio hayo ambayo yamesababishwa na wenzetu wa diaspora waliosimama vizuri kuhakikisha kwamba ile safari na ziara yetu inafanikiwa. Na tulifanya utaratibu wa kuunda kamati ambayo waliunda wenyewe wale watu wa diaspora wakishirikiana na sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ni vizuri nihitaji ile kamati kidogo hapa ili Waislamu wapate kuelewa na Watanzania wapate kuelewa. Kamati ambayo ilikuwa inashughulikia masuala ya ziara ya Mufti pamoja na ujumbe wake nchini Uingereza ilikuwa ni Hajat Zahra Abdallah ambaye amefanya kazi kubwa sana huyu kuhakikisha kwamba safari hii inakamilika. Lakini na Dr. Muhammad Zaharan ambaye alikuwa ndio chairman au mwenyekiti wa kamati hiyo. Lakini Sheikh Nasr Harub huyu vile vile alifanya kazi kubwa sana tangu airport mpaka katika ziara nzima tulikuwa nao. Lakini Sheikh Muhammad Hassan vile vile alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini Sheikh Hashim ambaye alifanya kazi kubwa sana vile vile ya kuwa naye, na Sheikh Saif Salim Al-Miskiri alifanya kazi kubwa sana katika msafara wetu. Lakini Sheikh Ali Sungura ambaye alifanya kazi kubwa sana na alikuwa kama mkuu wa protocol katika safari yetu ile ya Uingereza. Lakini Sheikh Saleh Muhammad Sadiq naye alikuwa ni mmoja katika kamati hiyo ya diaspora ya mapokezi ya Mufti na ujumbe wake. Lakini Dr. Hamza Hassan, wote hao ni katika jumla ya wajumbe, na Laila Khamis, Lulu Beatrice Bategerezi na Moza Ali na Safia Kiliza na Ali Muhiddin ambaye alikuwa ni mwanahabari, kama mlikuwa mnaona mambo yanarushwa rushwa, ni mmoja katika watu waliokuwa wakirusha akishirikiana na mzee Kamugunda ambaye alifanya kazi kubwa ya kurusha kuleta huku kwetu waandishi wetu. Lakini vile vile Mariam Omar na Abu Zaid na Haruna Mbeyu ambaye huyu alifanya kazi kubwa sana ya kuunganisha mambo mengi. Lakini Khalili Kungulilo ni katika jumla ya watu waliofanya mambo makubwa sana. Lakini Waziri Hamsini vile vile alifanya kazi kubwa, na Shaabani Kawawa pamoja na Najat Abdallah na Ruriko Mubago walifanya kazi kubwa sana wakiwa na madereva wao mahiri ambao muda wote walikuwa wakipatikana, Yusuf Muhammad na Hamisi Diambila. Hii ni kamati ya watu wa kule Uingereza katika wenzetu hawa diaspora ambao wamehakikisha kwamba ile ziara inapata mafanikio makubwa. Lakini pia tufahamu kwamba nchi au maeneo tuliyotembelea kulikuwa na vikao vya dhahiri vya wazi na kulikuwa na vikao vingine vya ndani, tukizungumza na kudadavua masuala ya maendeleo katika uwanja wa elimu, uwanja wa uchumi, uwanja wa mambo ya kijamii na uwezekano wa kupatikana fursa na wao kuweza kupata fursa huku kwetu. Na haya mambo yote yamekaa vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tulihimiza sana kukidhi kila linalohitajika katika safari yetu ya ziara yetu tuliyoifanya pale. Lakini vile vile tufahamu kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kupitia MDF vile vile imesajili kijitaasisi kidogo cha Islamic Microfinance kwa ajili ya kutafuta mikopo kwa ajili ya vikundi ikiwa ni njia ya kuendelea kwenye kuanzisha baadaye benki inayofuata misingi na sheria za Kiislamu. Lakini vile vile imeunda vile vile vikundi vya kijamii vya kiuchumi vile vya social economic groups ambavyo vina lengo hilo hilo la kukidhi masharti ya serikali kuhusu vikundi vya kiuchumi na ujasiriamali na masharti ya Benki Kuu ya kuhusu vikundi vya mikopo.
Kuna mambo mengi ambayo tumeyapanga ya kimaendeleo ambayo yamepatikana kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na niseme tu kwamba safari hii ina mwelekeo mzuri na ina ndoto nzuri na tunatarajia kwamba tutapata mafanikio makubwa. Walioahidi kuja wako ni wengi, na mambo tuliyokuwa tumeyapata kule yatakayojitokeza baadaye, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu na atukamilishie mambo yetu. Haya ni maneno mafupi tu ya taarifa ya safari ya Uingereza kwa Watanzania kwa ujumla na kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kwa Waislamu wote kwa ujumla. Nikifika hapa yanatosha maneno mafupi niliyozungumza. Khairu kalami ma qalla wa dal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.